Hivi kwa akili ya kawaida kabisa, unafanya mauaji ya watoto wadogo, unafanya mauaji ya kila mtu, lakini unashindwa kujitokeza na kusema nimekosea. Ni aina gani ya binadamu? Mimi naamini ni Mungu amemkosesha busara. Kwa nini amemkosesha busara? Amemkosesha busara ili kututia hasira wananchi, twende tukaikomboe nchi yetu. Twende tukaikomboe nchi yetu kutoka katika serikali ya wadhalimu. Mungu ana makusudi. Na rejea tena, hawa watu wanaopewa madaraka wanatakiwa wawe na busara, lakini wakishapewa madaraka wanalewa sifa. Nakuja kwa Daudi. Daudi alimsaidia mfalme sijui mfalme nani sijui wanamuita, alimsaidia kuua wale Wafilisti ili yeye aongoze kwa raha. Lakini yule mfalme aliona Daudi ni mpinzani wake, kuwa Daudi anautaka ule ufalme. Lakini mwisho wa siku na yeye alikufa, na Mungu alimweka mtu ambaye yeye alimchagua, sio kwa mapenzi yake mwenyewe Daudi. Yaani naamini Tanzania tukisimama tunaweza. Tanzania tunaenda kuikomboa nchi yetu mchana kweupe, wanawake wenzangu.
Dada, muda wako unaenda kuisha hapa.
Tunabeba mimba miezi 9, lakini tunajifungua kwa uchungu na kuapa kabisa mimi sitorudia tena. Lakini ukishalea mtoto unaenda kurudia tena na unazaa mtoto mwingine. Na maanisha kuwa machungu tuliokuwa nayo sasa hivi, yasitusababishe tusitoke tarehe 9. Yasitusababishe tusitoke tarehe 9. Haya machungu tumepewa ili tuwe na hasira na tuende tukaikomboe nchi yetu. Nashukuru sana. Naomba nishuke.
Mr. Daniel, karibu sana. Fungua mic.
Asante sana, nilikuwa nimepanda hapa kuomba, lakini pia naweza pia kuchangia maoni. Guys, tumeshashinda. Tumeshashinda, ndio maana mnaona hata serikali inatapatapa, yani haieleweki, haieleweki yani. Inaleta mambo fulani na sisi tunaleta ya kwetu. Leo Jumapili kanisani kwetu tumetembelewa na mashehe bwana. Mashehe leo Jumapili kanisani watutembelea tena wakiwa na shamla shamla nyingi sana za kutosha. Mjua kwamba tumeshashinda hii vita, ni vile tu yani Goshe nizima mic nimalizie muda wangu.
Gosheni funga mic, Gosheni funga mic au ni kushusha.
Tumetembelewa na mashehe leo kanisani guys, tena kwa moyo wa upendo kabisa. Kwenye sifa pale wakapita mbele, Waislamu wanaserebuka nyie. Wakapita kabisa mbele. Leo kulikuwa na vibe kanisani. Ndio mjue hii vita tumeshaishinda. Japokuwa hawataki tu kuachia nchi yetu kwa sababu.
Daniel, nenda kwenye pointi ya tarehe 9 kaka. Nenda kwenye pointi ya tarehe 9.
Sawa kaka, tarehe 9 kama tulivyokubaliana, hakuna kurudi nyuma. Unatoka asubuhi na mswaki wako, dawa ya meno, maji yako safi, chakula. Hivyo ndio vya kuzingatia hiyo siku. Toka navyo maana tumeshakubaliana tunaenda kulala pale UN. Huo ndio mstari ambao tunaenda kuanza nao pale UN. Tutalala pale asubuhi, tunaamkia pale, wanakuja kazini wanatukuta, kikubwa mpaka watakapotupa haki yetu. Maandamano haya yatakuwa maandamano sio na kikomo. Kwa hiyo asije akategemea kwamba. Naomba azungumze mwingine tafadhali.
Haya, Gosheni, fungua mic kama upo kwenye kelele.
Yeah,
Hapa Daniel tayari kazi yake imeisha.
Haya, nashukuru sipo kwenye kelele. Na wasalimuni wote, nafikiri nasikika.
Haya, poa, karibu sana. Ndiyo tunakusikia, karibu sana.
Shukran.
Jamani makopa kopa, jamani makopa koa, sheni live kabisa.
Cha kwanza ambacho ninapenda nikisisitize, napenda nisisitize kwenda kujaza Ile form tafadhali, kwa kadri tutakavyokuwa wengi itaweka uzito. Sawa.
Ndio,
Unajua yani kila atakayepanda hapa, mi labda naweza nisielekeze vizuri, lakini jana kuna mwanadada mmoja alielekeza vizuri sana namna ya kujaza ile fomu. Unajua kuna mtu unaweza ukafanya kitu lakini kuelekeza huwezi kuelekeza vizuri. Kwa hiyo ninaomba ambaye ana uwezo wa kuelekeza vizuri aelekeze, iwe ni sehemu ya sisi kujaza, tuwe wengi. Kama hapa tunaweza tukawa milioni 3, alafu kukawa kuna mamluki hapo chini, kuna UVCCM, hawatafika hata sijui wangapi. Tujiwekee kwamba 2,800,000 wote tunaenda kujaza pale, inaleta uzito. Lazima damu ya ndugu zetu iliyomwagika iongee haki, yani justice ifanyike. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza ambalo naweza kulisema. Lingine ambalo naweza kulitilia msisitizo sana ni maandalizi na siku ambayo itakuwa ni siku ya maandamano. Tafadhalini ndugu zangu, ni kujiweka imara, ni kuwa watu wa maombi, na kikubwa ambacho nataka kusisitiza sana, kitu cha kwanza kwenye vita, kwenye harakati hasa za kupindua mdhalimu ambaye hataki kuachilia mkate keki ya nchi, usimwamini mtu. Usije ukamwamini mtu, sio sasa hivi, sio kwenye maandamano. Ongea na mtu kwa tahadhari, ongea na mtu ukiwa unajifikirisha, jiandae vizuri, vitu vyako viweke kwa namna ya siri. Tumeshaambiana mahali pa kukutana, mtu asije akaingia inbox akakwambia wewe uko Arusha, wewe uko Dar es Salaam, wewe uko wapi, uko kona gani. Hayo hayamuhusu. Swala ni moja hapa, tushaambiana tunakutana sehemu gani. Maswala ya uko wapi, tukutane wapi, huo ushoti sasa hivi hakuna. Hilo ndio linatuponza sana sisi wa Tanzania. Upendo wetu ni wa kweli, tuko very innocent, na hiyo inakosti watu wengi, na ni tabia ya watu ambao ni innocent kuumizwa, kuuzwa na kusukwasukwa. Tafadhali katika haya maandalizi jiamini wewe, muamini na Mungu muumba wa mbingu na nchi aliyekuumba wewe. Jiweke vizuri, pa kukutania panajulikana, panafahamika. Hila wanazozifanya ni nyingi sana, nyingi ambazo tumezipindua, wanaendelea nani. Usifikiri hao mashetani hawajakaa pembeni wanashangaa jinsi ambavyo imewezekana sasa hivi watu tuko poa, hatuna biashara ya udini, ukabila ndio hicho kitu hata hakiko kwenye akili ya Mtanzania yote toka amezaliwa. Sasa mkae mkijua wamemaliza kila mbinu ambayo wanaona wanainani tuwaipopoa. Mshanifahamu? Kama kila mbinu ambayo wanaitunga wanaipopoa, maana yake ziko mbinu ambazo zinafanyika sisi hatuzifahamu. Kwa hiyo cha kwanza na cha muhimu sana ambacho tunatakiwa tujue tunaweza kushinda ni kuwa waangalifu, ni kuto kumwamini mtu. Hapa tunayaongea hapa, tukimaliza kuyaongea hapa tunaenda kujipanga. Kwa hiyo mwenye hila haezi kumpata mtu, sio kwa namba ya simu, sio kwa nini, sijui kwa akaunti, kwa kitu gani. Tuyamaliza hapa, tunajua pa kukutana ni wapi, tunajua mabango yamekaaje, tunajua tuwapatikanaje. Hilo ndio mtu unalotakiwa ulifahamu. Kuanzia sasa hivi ambapo tunaelekea siku za kuelekea kwenye mapambano na kuanzia na mpaka kufikia hiyo siku. Jamani, tahadhari, usije amini mtu. Watu wanauzana, tunaona mfano mzuri vile Polepole aliuzwa na watu ambao walikuwa wafanyakazi wake. Tunaona watu wengi ambao wamekuwa wakikamatwa, wakitekwa, wanakuwa wanauzwa na watu wao wa karibu. Kwa hiyo hilo niliweke tahadhari. Innocence yetu isitufanye tukawa wapuzi, tukawa wajinga. Tupendane, tuzidi kuombeana, tutaenda kushinda. Asanteni wapendwa.
Asante Gosheni. Twende kwa nani hapa? December 9. December 9, fungua mic. Yaani hapa watu wanaleta upuzi hapa, nimeanza kupiga nyundo hapa. Mimi sitaki utani.
Haya, moderator, hongera kwa kazi nzuri. Vijana, tukezo tunayopewa katika live ya Sama tu, labda kwa Nuruvazi na wale ambao tu wapo wanaongoza au wanatupa maelekezo. Tusifate maelekezo ya mtu yoyote. Yaani maelekezo tunayatoa hapa ndo tunayafata. Tumekubaliana kwamba maandamano ni ya amani. Asije mtu kwa kakwambia oh sijui nini, hapana. Kuna watu watataka kututoa katika mstari, watataka wapate pointi za kutuharibia maandamano yetu. Maandamano yetu ni ya amani. Wapi tunaenda tumeshaelekezwa, nini cha kubeba tumeshaelekezwa. Kitu kimuhimu ambacho mimi nasisitiza ni mabango Tena mabango kama tunaweza tukipata ya vitambaa, kwa sababu yanaweza tukabeba ya maboksi ikatokea mvua, ikatokea yakachanwa. Mabango tukipata vitambaa itapendeza zaidi. Na nguo tutakazozivaa, ningependelea sana nguo yoyote imwagiwe hata rangi nyekundu hapo mbele. Sisi ni wachafu, sisi ni wamaskini, sisi tumeuliwa, sisi tunateseka. Ningependa zile picha za marehemu wetu tukaziweka katika mabango, hata kama hayuko hapo ndugu yako, lakini zile picha, wale wote waliokufa ni ndugu zetu, ni watoto zetu. Tubebe zile picha kubwa, bango kubwa zitakuwa mbele ambazo zitaweka picha za watu wetu, za mashujaa wetu. Na kingine ambacho napenda kusisitiza, nimesikitika sana jana, nimeona vijana mpo leaders. Nimesikitishwa sana na hiki kitu. Hapa sisi tunasema boycott, mnaenda kucheza pale. Vijana mnatuangusha mama zenu. Sisi tumekaa hapa tunapiga nondo boycott, acha hiki, acha hiki. Sasa wewe unataka kuikomboa nchi wakati bado unawasupport hawa wapumbavu. Hii boycott ni moja ya maandamano. Hii kuwakataa, kuwasusia vitu vyao ni moja ya maandamano wanangu. Sasa kama huku tunapiga nondo hapa tunaambizana, tukitoka hapa unaenda Leaders, unaenda kucheza nyimbo za Diamond, unajiposti, mmefeli. Nawaambieni. Yaani mnasubiri maandamano mpaka yale ya tarehe 9 tu. Na maandamano yanaanza sasa hivi mtaani kwako, nyumbani kwako, alivyo, ulipo. Msidharau hii, tuwasusie hawa vitu vyao. Tususie. Unakataa, unasema utaandamana wakati afu unaenda baa, unaenda kunywa Safari Lager. Hivi kweli vijana, msituangushe jamani, mama zenu tuko hapa kwa ajili yenu. Tunawapenda sana, tunaomba mjitambue, tunaomba maandamano yaweke katika moyo wako, kuwa na uchungu. Ukiwa na uchungu sawa sawa, hizi siku mbili huwezi kwenda hapo Leaders. Ukiwa na uchungu sawa sawa, hizi siku mbili huwezi kukaa baa eti unakunywa unaenjoy nini mwanangu? Sasa hivi tunatakiwa turudi kwanza, tufanye ibada, tumuombe Mungu, tukae tufanye maombi kabla siku, tuwe wasafi, tumkaribie Mungu, tufanye maombi wanangu. Na tunawapenda sana wazazi wenu, mpaka tuko hapa tunawazungumzia ni kwa sababu yenu na watoto wenu, ya kwetu yashakuisha. Msisahau kubeba mabango, mjilinde sana jamani, mjilinde, watu bado wanachukuliwa. Hii tusifichane, tujilinde sana, hakuna kumwamini mtu. Maandamano, maelekezo yanatoka hapa kwenye live ya Sama, huko kwingine zinagongwa nondo. Kwa hiyo asitokee mtu akakwambia tunafanya hivi, hapana. Maandamano yanaelekezwa hapa. Cha kubeba msisahau Colgate, usisahau na mswaki. Nawapenda sana jamani. Mimi nimeunganisha live, watu wanasikiliza. Sasa kama mtanipa nafasi kuniacha hapa juu itapendeza zaidi. Wamezima huko live. Basi basi basi.
Asante sana December 9. Halafu kuna nani huyu National Liberation hapa ameandika kwamba jamani, naomba mfollow huyu sister kabisa kwa sababu ana followers 600, hataweza kupanda live kwa sababu hana followers wa kutosha. Jamani, hapa tupo 800, nataka kabisa, yani wekeni makopa, punguzeni comment, wekeni makopa ili Sama arudi, tumeshakuwa na 1K. Kitu kingine jamani, mfollow, yani tusirundikane hapa juu bila kumfollow.
Nimesharudi, nimesharudi, nisharudi na nisharudi, nipo na kusikiliza unavyoendesha gurudumu. Nipo muda tu nakusikiliza, nipo muda.
Haya, poa poa jamani, hafu watu wanaleta ujinga hapa. Mimi nimeshaanza kupiga nyundo jamani. Sama, yani hapa siangalii mtu wala nini.
Tembeza njugu tu, tembeza njugu tu, hamna haja nini, watatutafuta jioni.
Yani hapa kabisa, yani leo moto moto, yani kama mlikuwa mnamwangalia usoni Sama, yani leo nipo kabisa.
Wewe piga njugu tu, watanitafuta jioni kesho.
Sawa.
Okay.
Nani National Liberation hapa mpeni, yani mkamfollow jamani. Kwa hiyo ngoja hapa tukampe Jacqueline, karibu sana, fungua mic.
Asante, asante sana. Mimi nataka nikazie alipoongea Mama Gen Z. Kitu ambacho nataka nikazie jamani, tarehe 9 tusirudie ya tarehe 29. Tarehe 29 ilikuwepo tumetoka, tuko tunaogopana kwamba labda nikimfuata yule wa karibu yangu labda snitch. Kwa hiyo tusisubiriane nani aanzishe kutembea barabarani. Maana yale maandamano ya tarehe 29 ilikuwa tunasubiriana nani alitibue. Kwa hiyo maandamano ya tarehe 9 tusisubiriane nani atoke barabarani awe wa kwanza kunyoosha bango. Hapana. Kwa hiyo wewe una bango lako umetoka, Unamwangalia mwenzako ndio huyo huyo. Na sasa hivi si ni maandamano ya amani, tumekubaliana. Kwa hiyo haimai kwamba ukimkuta mtu yuko njiani ni mwenzako. Kwa hiyo ungana, kama una bango lako refu mwambie shika huku nishike huku, tunyooshe juu. Ukinyoosha juu kuna wengine watafata nyuma msururu. Kwa hiyo tusisubiriane nani alianzishe. Kwa hiyo wote ni tushikane mikono tulianzishe. Sawa. Hiyo ndio pointi yangu kubwa. Tusiogopane tena tarehe 20, tarehe 9, tusiogopane kama tulivyoogopana tarehe 29. Ndio maana maandamano yakawa yamechelewa, watu wakawa na wasiwasi kwamba labda hakuna maandamano. Kwa hiyo tusirudie hilo kosa, tutokeni kwa wingi sana. Na maandamano yetu ya sasa hivi ni tumeonyesha mshikamano wa Gen Z, tumekataa udini, tumekataa mambo ya ukabila, tumekataa mambo ya Uzanzibari na Tanganyika. Kwa hiyo kama tumekataa hivi vyote, basi na imani tarehe 9 tutaungana kwa wingi, tutoke na mabango yetu, twendeni tukalale pale UN. Watatukuta kuamkia tarehe 10, watatukuta pale, watatusikiliza. Tusijioneshe kwenye hizi media takataka. Hiyo point yangu kubwa. Kwa hiyo tusijioneshe, maana hizi media zitakuja kuwasikiliza. Kwa hiyo tusijioneshe, tushajua hizo media zote tumeshazikataa. Kwa hiyo wakija pale wao wanaanza kukuhoji, kataa. Sisi tutaenda kusikilizwa na wenyewe, kama wataturekodi kwenye simu, kama wataturekodi sijui kwenye madude yao gani, basi sisi tuendeni, cha msingi tukutane nao tu wale wenyewe tulioelekezwa na rais wetu kaka Habili, tukutane nao. Tusikubaliane kuoneshwa kwenye hizi media takataka, tusikubali. Wote tumeshakubaliana hilo. Hizi media zao takataka, kama ushaona mkutano wa huyu kibibi, wanaonesha lile bango la kwamba mama hana sijui mama hana nini, hana deni. Kwenye juzi juzi tu hapa niliona media inachukua kabisa lile bango, ndio inaanza ku trend. Kwa hiyo tusikubaliane na hilo. Beba bango lako. Wale ambao wale vinini VUVCCM ambao vitakuja kuungana na sisi vitabeba bango, kwa hiyo wao watakuwa wanaonesha yale mabango. Kwa hiyo na sisi tukimkuta huyo UVCCM kwenye hiyo tarehe 9 amebeba hilo bango, tumekubaliana tunalichukua hilo bango, tunamwacha, hatumpigi, hatufanyaje, lakini akileta masiara tunaenda naye. Bwana liwale na liwe, tunaenda naye chini chini, tutamfinya, tutajua wenyewe tutakavyofanya. Lakini tarehe 9 tusijioneshe kwenye hizo media takataka, tusisubiri eti Jacqueline yaanze, hapana. Wote tunajua nini kimeenda kutupeleka barabarani. Hiyo elimu tumeshatoa sana, haina haja ya kujieleza, unajua mwenyewe media zako takataka zinavyoonyesha. Kwa hiyo haina haja. Kwa hiyo tutokeni, tusisubiriane nani aanzishe. Anzisha wewe, beba bango lako refu, mshikishe Jacqueline alishike mkono mmoja huku mkono mmoja huku, ukinyoosha kuna wenzako watakufuata nyuma. Asanteni.
Haya Jacqueline, asanteni sana. Kabla sijampa nafasi mtu mwingine hapa, kuna kitu ambacho nilichokuwa nataka kusema. Jamani, Tanzania ni nchi ambayo kwa watu ambao hawajui Tanzania ni nchi gani. Tanzania ni nchi ambayo inaweza kujiendesha bila kutegemea msaada wowote, kwa sababu tukiangalia kwenye upande wa madini, Tanzania ni nchi inayojitosheleza. Tukishika mfano, ngoja tumwangalie kama yule Raiza. Raiza akapata Tanzanite ya kilo 9, amekuwa bilionea. Sasa je, tukiangalia wanaochimba, yani watu wapo kwenye machimbo wanapata Tanzanite kiasi gani? Tanzania ina red garnet, ina rhodolite, ina ruby spinel. Tanzanite nani, Tanzania ina dhahabu. Kwa hiyo tukiangalia jamani, Tanzania ni nchi imejitosheleza. Kwa hiyo wanapiga hela, lakini wananchi tunaambulia tu, yani mivuke tu. Kwa hiyo mtu kila sehemu alipo apambanie Tanzania, apambane tarehe 9. Haya, National fungua mic.
Huyo National imeshaongea. Ngoja kwanza kwa sababu Abili yupo hapo
Nimeshamuona hapa chini.
ili turahisisha ili apate kuanza. Labda nitaongea tu kwanza. Nimemwona Nurvaz ameteremka.
Nuru ameteremka.
Huyu National yes anataka followers. National anataka followers kwa ajili ya kupandia live.
Yeah.
Si ndio hivyo? Basi jamani mfollow hapo National.
Kama mlivyomfollow jana John ameshafikisha followers, amepanda live leo.
Bado 400.
Okay, kabla Abili hajaanza leo kulikuwa kuna taharuki leo ya kuhusu kule nyumbani. Leo walikuwa wanachoma zile maiti kwa moto wa gesi. Leo maiti zimechomwa kwa moto wa gesi sehemu moja inaitwa Kondo. Zimechomwa maiti nyingi sana. Kumbe wameanza kuzichoma maiti karibu siku 4 kabla. Leo ndo watu wameona wakati zinachomwa na moto wa gesi. Satellite hata hivyo inaonyesha namna zinavyochomwa maiti, na zile zingine zile wamezifukua fukua. Baada ya hii ripoti ya CNN wamejizatiti sana pale. Magari ya polisi yanalinda ile eneo saizi ni mengi, na kuna baadhi ya vijana wamesema wamejitahidi kupata picha, wamepiga kwa mbali. Kwa hiyo nchi haifai tena, yaani maiti za ndugu zetu hazitaonekana tena, zimeyeyushwa kwa moto wa gesi. Mkumbuke na zile zingine zilichomwa kwenye kiwanda cha kusagia cement, umeona? Na zoezi hilo lote analifanya yule jamaa aliyeua, yule anayemlinda rais pale pembeni. Yule jamaa anayemlinda rais ndo anayefanya zoezi hilo la kuchoma maiti. Na leo ndo alikuwa yeye yuko katika zoezi hilo. Huyo hapo. Huyo ndo anafanya zoezi, ndo yupo kwenye zoezi la uchomaji wa maiti. Hata leo alikuwa anasimamia kwa hali na mali, na mtu yoyote ambaye anaye pale katika uchomaji, wakisikia siri imetoka anamuua. Wametishwa hivyo. Huyo hapo ndo anazichoma maiti. Baadaye ICC wakishaanza kutoa ushahidi mtamuona ana video zake kabisa huyo huko ICC na voice zake. Kwa hiyo huyo ndo anachoma maiti. Au mkitaka kumuona zaidi ili mjue kabisa yuko Bennett na rais huyo hapa. Huyo huko pembeni. Hii ni picha ya juzi tu rais alipoenda Arusha. Yule kule. Kwa hiyo ina maana rais anashiriki katika mauaji. Huyo jamaa anaua sana, ina maana anayo siri na rais. Anaua sana huyu. Huyu. Ana video ambayo inasubiri kutoa ushahidi ya ICC ambayo amewaua watu zaidi ya 100 peke yake. Amewafungia kwenye chumba akiwapiga machine gun. Hii ndio picha iliyomliza Abil baada ya kumuona huyu jamaa anaua watu kama nzige kwa kutumia machine guns, sio bunduki. Huyo hapa yuko nyuma ya rais. Alafu bado mtu anakuja anasema anaipenda hii serikali. Huyo yuko nyuma ya rais, ni muuaji mkubwa sana. Na Wazanzibari wanamjua huko Pemba, aliua sana miaka hiyo. Na anatoka kabila moja Zanzibar linaitwa Watumbatu. Kwa hiyo nadhani mmemuona. Ngoja turudishe mpendwa wetu Tanzania. Tuachane na mauaji haya. Nadhani mmemuona huyo. Kwa hiyo leo kulikuwa kuna zoezi la uchomaji wa maiti kwa gesi. Lakini uzuri Abili alikuja asubuhi akatuletea nani? Akatuletea taarifa. Taarifa hiyo imeonekana na satellite, nadhani imeona kuna video ya satellite, na baadaye Abili aliwapa Google Map ili watu wa Google, na ilionekana maeneo ya Lugalo ziko maiti zingine kule. Umeona ziko maiti nyingi tu pale Lugalo na zenyewe ilionyesha Google Map. Kwa hiyo bado zoezi la uchomaji linaendelea. Kwa hiyo mnaokaa karibu na sehemu ya Kondo, Lugalo, muwe karibu karibu, maiti za ndugu zetu zinazidi kuchomwa. Siku utawala huu ukitoka tutaona mengi. Ndio mtajua kwamba walikufa watu wangapi, watu watajitokeza. Saizi watu wanaogopa kuuliwa. Kwa hiyo jamani, hii nchi imechafuka, nchi inasikitisha. Nchi imechafuka na inasikitisha sana. Tujiazari sana kwa huu pumbavu jamani. Tujiazari sana. Pia leo tutazungumzia matamshi ya Msigwa. Jamani, ule Msigwa sio mzima. Msigwa sio mzima. Msigwa kaweka watu waandishi wa habari wengi, anawalisha matango pori. Na waandishi wa habari wamekaa wametulia. Huwezi kushindana wewe Msigwa na CNN. Huwezi. Msigwa anashindana na CNN. Anazania ni akina binti Kigoma, akina Kitenge, atawaambia nitawakamata. Ameferi pale. CNN imeonyesha picha, imeonyesha video, kila kitu. CNN waliomba zile picha wakaziangalia kama ziko sahihi. CNN walizikagua zikaonyesha location, zikaonyesha mpaka time na sehemu, kila kitu. Hawakuitoa ile taarifa kwa kurupuka. Waliziangalia picha za satellite, Zilitazamwa kila kitu. Sasa basi, baadhi ya matukio ya CNN tulikuwa nayo na sisi wananchi. Mmojawapo mimi, mengi nilikuwa nayo. Yule mama wa Arusha wakati anapigwa bastora na mtoto akatoka tumboni. Hizi za hawa vijana waliopigwa pigwa pale mjini tunazo video. Yule kijana aliyepasuliwa kichwa. Kuna zingine picha wamepiga hawa waandamanaji walionusurika tulionao hapa kwenye live, wanazo picha. Sasa hii ni kitu jamani haiingii akilini. Uwezi ukatoka mbele za watu ukasema kwamba zile picha zote zimetengenezwa Kenya. Hivi kweli mnakubaliana nyewe Tanzania wote mliopo hapa 1000 picha zimetengenezwa Kenya zile? Yaani yale mavideo ya maiti za Mwananyamala, Seketule, wapi Mount Meru eti zimetengenezwa Kenya. Yale makatuni, mnaona yale makatuni wa Kenya wanaomtania mama Samia, sorry, ya Samuya. Yale makatuni wanaomtania Samuya yale. Yale mara anacheza, mara anatengeneza DJ. Sasa hizi wameanza kutoa lingine, mama nani huyo Samuya amefungwa pingu. Nende eti zile picha za maiti eti ndio wanasema hizo. Kweli? Kweli wa Tanzania tuna akili hivyo? Yaani wanatufanya sisi kama mataira. Hata mchana nilisema wametutengeneza kwenye utaira. Hivi kweli hata Mtanzania ambaye hana akili hajaliona hili tukio? Yaani nilikuwa nasema mchana, unalijua lile kijana lile linasemaga hivi, mimi ni Yanga, mimi ni Yanga. Yaani Watanzania mmetengenezwa eti mna akili kama yule kijana ambaye ni mgonjwa wa akili. Yaani